Okay, so let's talk about how to create a chart using Excel. Jinsi gani ya kutengeneza chart kwa kutumia nini? Kwa kutumia Excel. Hii ni Excel. Labda tunataka kupresent chart, tunaweza tukasema aina ya bidhaa, labda mauzo ya mazao mwaka 2020 say, labda haya yalikuwa ni mazao, aina ya mazao, alafu hapa ni kiwango kilichouzwa mauzo katika shillings. Labda hii ilikuwa ni pamba, hii ilikuwa ni mahindi, hii ilikuwa ni mpunga, hii ilikuwa ni alizeti, hii labda ilikuwa ni viazi vitamu, hii labda ilikuwa ni karanga, hii labda ilikuwa ni maharagwe. Sasa hizo ni baadhi ya aina ya mazao. Let's say tuliuza labda milioni 100, hii tuliuza milioni 330, hii tuliuza milioni 75, hii tuliuza milioni 90, hii tuliuza milioni 520, hii milioni 600 na hii ni milioni 900. Sasa kufanya Excel una highlight hivyo, alafu unaenda kwenye nini, insert. Insert hapa kuna column, kama unataka pie chart, unataka bar, ni wewe sasa. Let's say sisi tuchukue pie chart. Pie chart zipo aina nyingi, labda tuchukue hii. Unaona sasa inapokuja, haya, inasema ni mauzo ya mazao mwaka elfu mbili na ngapi na ishirini. Kwa hiyo hapa ni 2020, unaweza uka edit sawa, mauzo 2020 hapo unaweza uka mauzo ya mazao mwaka 2020, hiyo unaweza kuedit. Kwa hiyo Excel yako imekuonyesha kwa staili hiyo, imekuonyesha pamba ilikuwa na asilimia hiyo, karanga, maharage na iko automatic. Unaweza ukaamua ukaifuta hii sawa, ukatoa ukaanza upya, ukasema labda mauzo ya mazao mwaka 2020. Sasa hapa labda ukachagua insert, labda pie chart au column, unaweza ukaamua ukachagua ya hivi, automatic inakuletea sawa. Sio kama tumeona, unaweza ukaamua una select, let's say unaenda insert, unaweza ukachagua line, unaweza ukachagua bar, unaweza ukachagua area, unaweza ukatumia chati nyingine mbalimbali zipo, let's say hii nakupa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya nini, tunavyo create chart kwa kutumia Excel.